Naitwa Eric Johanna Omondi.
Ehe.
Nilizaliwa Mathare North. Ball nilianza, kitu ili inspire the most, familia yetu kila mtu anacheza kwa ball.
Ehe.
Budangu alikuwa mchezaji, bro wangu mkubwa anaitwa Felix alikuwa mchezaji, brother yangu mwingine Anthony alikuwa Mathare.
Eh.
So mi kwa life mi nilikuwa nawafuatiliaga sana. Sister yangu anaitwa Doreen, pia ni mchezaji. Yule mi nafuata anaitwa Christine, pia ni mchezaji.
Mm.
Yaani ni kitu imekuwa iko kwa family.
Eh.
At last lazima ningejipata na talent kwa familia iko.
Okay.
So at last lazima ningejipata tu pia mimi nacheza ball. Nimezaliwa Mathare North. Life yangu nikiwa mtoi ilikuwa a bit challenging. As such tulizaliwa na talent, lakini ball ya Kenya lazima ugrow. Na give thanks sana kwa MYSA. Mimi ni mtu nimegrow ya MYSA tangu nikiwa mdogo na 12 junior level nini. Nilikuwa nicheza kwa hizo maligi zao. Mpaka hapa sasa nachezea Mathare United. Primo nilisomea Valley Bridge, alafu nikaenda Laiser Hill Academy. Laiser Hill Korongai, nilipata scholarship. Nilipatiwa scholarship ya 3 years, nikaenda kusoma A levels zangu huko. Na uncle yangu anaitwa Hilary Ford Echesa, ako Nakuru All Stars, ni jamaa ameachieve sana na hii ball ya Kenya. Ukiangalia kuna brother yangu amebeba ligi na ball ya Kenya, kuna mwingine pia amebeba ligi. So inani inspire, inani challenge. Pia mimi naweza taka kuachieve vitu kama hizo. Brother yangu Felix amebeba ligi akiwa Sony, Anthony amebeba ligi akiwa Mathare 2008 timu ya Francis Kimanzi. Fighter ni mtu motivational sana. Yaani atakwambia negative, atakwambia positive, atakwambia. Ni leader kivyake. Ukiangalia mtu kama Wise, yaani ni maveterans. Hao watu wameona vitu mingi sana na hii ball. Wanaweza kuambia, unaona? Kuna venye yani wanakupush tu kwa maisha pia, unaona, ukiitwa kitu kama national team wanacongratulate, wanakuambia usiworry, kitu fulani itafanyika, wanakupush kwa ground. Na the more wanakupush, ukiona watu wanakusupport behind, the more unataka kuwork zaidi.
Call up yako ya kwanza Harambee Stars ilikuwaje? Ulipata through phone, ilikuwa ni barua, ilikuwa ni through call, ilikuwaje?
Nilikuwa nimetoka tizi naenda home, tunaendaga hiyo njia watu wengi. So tuko na Njoro Robinson Kamura, best yangu sana, yeye ashacheza cheza maanda. Sasa kikosi imeitwa, mimi sijaona. Naweza sema hiyo siku simu yangu iko inaingia internet. So Njoro ameingia futa, akaona lineup ya national team imetajwa, akanipigia simu. Kitu ya kwanza kwanza nilishiva juu national team ni dream ya kila mtu kurepresent country yako. Pali huko uko recognized, una represent. Ni dream, yani ni kitu yani inakupatia morale sana kwa life yako na inakupatia confidence ya kutosha kama umeweza recognize na country uwahudumikie, ni challenge poa sana.
Stars.
Timu yetu ilikuwa isha notifyiwa, ishatumiwa email, nikaenda camp, lakini wako wanataka kuniambia.
Mhm. Mhm. Mhm.
Wangeniambia juu labda unaona reasons zao, lakini wangeniambia mapema. But ndio time ikatoka tu nikuja nikaambiwa watu waniambia congratulations, nikakuwa congratulated, nikawakia tu.
Mhm. Hii ilikuwa lini?
Hii ilikuwa Kenya wanataka kucheza na wanataka kutravel away kwenda kucheza Congo. Ndio nilipata hiyo nod ya kucheza national team. Kenya waliporudi ikakuwa ni CHAN, tunacheza na Ethiopia Walia away. Nikamake team ya kwenda Ethiopia, nikakaa kwa bench na learn tu, na learn. Naweza sema hii situation yote ni thanks to mtu kama Stanley, mtu kama brother yangu Anthony, mtu kama sister yangu Doreen, mtu kama Williamson na more a lot juu through yeye nimegrow sana kiakili, unaona? Juu alikuwa na believe mimi niko na potential, kuna kitu nafaa nionyeshe, lakini ananiambia si poa kurush, unaona, na of which ilikuja pole pole inaenda ikipay out, inaenda ikipay out. Nikigrow nikiwa mdogo nilikuwa napendaga sana kwenda kuona games za national team. So at times mi bro wangu nilikuwa na believe bro wangu alikuwa na talent, lakini hakuwahi pata chance ya kucheza national team. So yani mi nilipata chance ya kwenda kucheza national team. Nilikuwa naendaga study, tuko na yeye, tunaona ball, naona mtu kama Deno, naona mtu kama Mugabe, naona yani naona ma leader, mtu kama Mariga. Yani game ikitaka kuanza Wana applaud mafans. Unajua una represent hawa watu. Yaani feeling nyingine, kitu ulikuwa dreaming ukiwa mdogo inakuja inakuhappenia. Yaani ni feeling yani inakuwa gani feeling moja noma sana. Sisi as a team, Williamson hutu handle vi professional sana. Yaani ukiangalia venye hutu handle, anakupea chance, akupei chance juu anakufavor na ana make it clear una deserve kukua hapo, una deserve, umeworkia kukua hapo, umeworkia kucheza hiyo game. Unaona, anakupea game juu anakutrust, ana believe uko na future. Unaona, kitu aliniambia ilikuwa ni simple. Aliniambia, "You are here 'cause you deserve to be here. I'm giving you a chance, not 'cause I favor you, 'cause you deserve to play. Show them what you are capable of doing." Exact words. So mi nikaingia grao, niko na confidence, siko nervous. Nilikuwa nervous asubuhi kwa hoteli. Juu naona leo yani ni siku kubwa, ni Kenya, ni Mauritius country, jezi
Number 10.
number 10 bana. Kwa room niko na roommate wangu anaitwa Edwin Wafula. Namwambia leo sitaki kutoka kwa hii room. Unaenda kuchezea Kenya, stadium itakuwa imejaa. Lakini kitu inaniambia kuwa calm. Hakuna kitu iwezekani. Hakuna kitu iwezekani. Tukaenda lunch, Kamanga, niko sawa mbaya, nimechangamka mbaya. Nimechangamka mbaya. Time ya game ikafika. Tukiwa kwa dinga tunaenda stadium, naona venye mafans wanajaa, naona hawa watu wote. Hawa watu hii support wanatupatia si watu si kwa disappoint. Wacha tuwapatie kitu watatukumbukaga nayo. Wacha tu entertain hao watu. Wasikuwa wamewaste Sunday yao. Of course, na tulikuwa tushashinda Mauritius. So hatukuwa na pressure kubwa ya kushinda game hapa. Unaona? Ilikuwa ni tujienjoy. Tujienjoy. To have to fun yani. Juu hatukuwa na pressure, juu hatukuwa tuende tu open game. Tunge open game tungefunga tena tungekuwa tumejiletea pressure. So to have fun, keep ball as much as we can nini. Na plan iligo vile tulikuwa, even though tulipata chances hatukufunga bao, lakini kipande yetu si tuli achieve kitu.
Kulingana na hiyo game, of course ilikuwa poa kumwanzisha kwa national team cause pia ina tell players wa young that wako na chance kwa national team cause ni mchezaji hii ni season yake ya pili kwa ligi, ni young na ameanza game ya national team, game tough, game iko home under pressure na akacheza poa. So inamaanisha that ina tell a lot sana kwa vijana ma upcoming that wako na chance kwa national team, but pia ni challenge kwake cause position alicheza ina need creativity, ina need it's either you score ama uassist. So labda kitu tu ningemuurge ni ati game next akipata chance ya kucheza ama player yote atacheza position 10, try kuwa creative enough na pia kuget into scoring position ni important sana kwake.
Uliongea naye after hiyo game?
Niliongea naye before game, alinipigia 8 akiniambia that anaanza game. So nikamwambia tu of course ni confidence achukulie hiyo game ni kama hizo game zingine, na mimi nasema alifanya exactly venye nilimwambia, ni ile tu labda kupata ma chance ya kufunga, but niko sure that angepata angescore.
Mimi unajua mimi na believe kila mtu anakuwa na opinion yake. Kila mtu ana view yake ya kuona ball. Maybe kuna pale nilikuwa na overdo vitu. Maybe kuna pale nilikuwa nafanya kitu positive. Unaona? Nilikuwa nafanya kitu positive. Lakini kama una feel mimi nilikuwa na hold ball sana, hiyo ni opinion yako. Ndajaribu next time nirekebishe, sita hold ball sana. Position yangu, mi si defensive. Mi ni mwataki. But mi na believe mchezaji mzuri pia achaguagi position. Mi leo ukiniambia nikuje, nikiamka kesho asubuhi, mazoezi asubuhi kesho, Stanley aniambie, "Eric, leo nataka unichezee right back." Mi nitacheza. Sitachagua position. Juu naweza cheza fullback vizuri, uniambie na kaka anacheza kama Dani Alves. Unaona? So ukisema kama mtu ana believe naweza cheza kama level ya mtu kama Ronaldo, basi hiyo ni kitu positive. Hiyo inani motivate zaidi. Inani motivate zaidi sana. Brother yangu, si tu brother yangu, ni best yangu na niko na sister. Si tu sister yangu, ni best yangu.
Tunaongea. Unajua mbaya ni mbaya na mzuri ni mzuri. Na mimi ni mtu mkubwa. Unajua kitu mbaya na kitu mzuri. Kitu mzuri. Yeye anakuambia simple. Wewe kama unaona hiyo ndio maisha watakuchagua, chagua. Wewe uko na talent. Kuna watu wale wanatafuta hiyo talent hawana. Wana imagine wangepewa talent kama ile wewe uko nayo. Unaona? Lakini hawezi get. Hawezi get hiyo talent. So uko nayo, tumia tu talent yako venye unafaa. Unaona? Usiji associate na vitu mingi. Tumia tu talent yako. Juu mimi na believe hii world, kama God hakukupea talent, alikupea brains. Huwezi kosa zote mbili. Huwezi kosa zote mbili. Kama una brains uko na talent. Ni hard uko na talent na uko na brains. Ni very hard. So hivyo God anakupatiaga vitu mbili. Na moja hapo unafaa perfect. Moja unafaa perfect, uishike na perfect kabisa. Mimi niliamua acha ni perfect talent yangu. Acha ni work. Acha ni work. Extra extra. Training niko. Na work tu extra yani. Mi preparation ikakuwa tu iko poa. Tunaweza surprise watu wengi sana. Juu ukiangalia national team sasa ni vijana. Kenya sasa hii future ni vijana. Kenya kuna talents mingi sana. Talents mingi sana. Hizi talents juu ukiangalia national team kama hii team ya Williamson, mtu labda ako na age kubwa, labda tuseme anaweza kuwa 24 ama 23. Si wengine wote si ni mayouth. Si ni mayouth. Tuna grow. Tuna grow in tuseme future yetu in 3 years time tukiblend vizuri, Kenya tunaweza fika mbali sana. Jile talent iko Kenya, hata Tanzania hakuna talent kama hiyo. Hakuna. Kenya kuna talent noma sana. Noma. Noma, major sana. Ukiangalia hizi matimu, timu kama All Stars ni vijana. Mathare angalia tuko vijana wangapi. Unaona? Yaani tuna need yani structure poa ya ball yani. Unaona? Tunaweza grow. Tukigrow pamoja juu Ghana. Example poa ni Ghana tu. Ghana timu yao ni vijana tu. Ni vijana tu. Na kabla hao vijana wakuja washikishe, walikuwa wanafungwa. Walikuwa wanafungwa sana. Lakini sasa hebu waangalie. Waangalie tu. Sasa wana perform mbaya Belgium. Kuna siku Belgium ilikuwa ina rank ya sijui namba ngapi kwa FIFA ranking. Sasa Belgium wako top 10. Na Belgium imeinvest na mayouth. Vijana tu wao, vijana tu wao. Na ina take time lakini mimi naweza sema the earlier the better. The earlier the better. Juu sasa mimi kama mimi niko hapa national team, mimi najua mu inspire watu wengi sana. Na inspire watu wengi mtaa, na inspire watu wengi hata kwa team. Unaona? Kuna mtihani anataka kuwork pia kuwe kama mimi siku moja. Kuna vijana wengi wale wako shule pale Laisail wanataka kuwork pia kuwe kama mimi. Unaona? Kuna vijana wengi mtaa. Unaona? Mimi naweza toka niende mtaa, timu yangu ya mtaa, tucheze game. Unaona yani hao watu mnacheza nao. Wanaona yani kama una make national team pia wanataka kuwork. Mimi pia nikiangalia naona mtu kama Mugabe, mtu kama Tosh ako Belgium, mtu kama Ayub. Nataka pia mimi ni work nifikie hiyo standard ya kina Mugabe, nifikie hiyo standard, unaona? Ndio pia mimi labda siku moja nitakuja kufungulia mtu mwingine njia. Juu mimi na believe nikitoka mahali kama hapa Mathare nafungulia mtu mwingine njia. Kuna kijana toka mtaa mahali, kuna Johanna mwingine atatoka mtaa mahali akuja hapa Mathare. Akuja ashikishe pia yeye. Aende labda step same kama mimi. Step same kama mimi kidogo kidogo ametoka. Yani proper structure, yani tukiinvest na mayouth wetu saa hii in 3 years time Kenya tutakuwa hata hiyo World Cup watu wanasema hatuwezi, tunaweza ichapa. Hakuna kitu ngumu, hakuna kitu impossible, hakuna. Na so mi kitu ni challenge. Nataka waendelee kuni appreciate. Sitaki siku moja ikuje kwa Johanna alikujaga akatupa mbao nini, unaona? Nataka yani ni work. Ni work tu. Ni work. Negativity ziko. Lazima ukue, negative people lazima ukue kwa maisha. Lakini wewe una work tu. Hata mtu ako negative siku moja ataja kuwa positive. Huwezi kuwa negative kila siku. Utakuwa positive siku moja. So una work tu, una work, una work, una work. Mimi nasema siwezi kuambia next 3 years nitakuwa wapi. Lakini najua pale naweza taka nikue. Yote unaachia tu God. Juu hata Mugabe ako Southampton. Lakini hiyo dream kuna timu ile anataka kwa ile timu pale, Mugabe akiona hii timu anaona, hii timu hiyo nataka nifikie hii timu.
Na dreams. Huwezi accomplish dreams zako ukiwa umelala kwao. Lazima uamke, ubebe hiyo bag, uweke hizo boots ndani, ubebe maji yako. Ukuje tizi, ukimbie, urun, urun, urun. Una chase dream yako, haulali. Juu dream haitakuja ukilala. Ukilala inakuwa tu refu alafu inaisha. Lakini ukiamka unaenda kuichase, the more unakuwa closer kuifikia. Mugabe ni inspirational bana. Ye pia siku yake ya kwanza kucheza national team nadhani ilikuwa ni Kenya na Nigeria. Alikuwa kama mimi, ni kijana, ni mnervous nini nini nini. Lakini alitake mantle yake, akacheza game, akacheza poa, akatoka. Huyo tayari unajua ni mtu anakuonyesha ni hizi dreams zetu ziko valid. Alitoka akawaka, amewaka, amewaka, amewaka mpaka sasa pali yako ni kuwaka. Unaona? Yaani wewe tayari huyo msee ukimuona tu yani ni inspirational. Ukimuona tu unaona tu yani ni Mugabe ako Southampton. Unaona mtu kama huyu ni Deno Oliech, vitu ameachieve, amecheza Champions League. Unafurahia. Unaona inakumake yani wewe ukiwa uko na miaka uko na some ages to play, lakini inakufanya yani una work zaidi. Una work. Juu kama jamaa ali achieve dreams zao, amecheza. Unaona? Pia yeye lazima siku moja utajapata opportunity yako. Budangu anaitwa Saimo. Mumuita Saimo juu ni kijana. Budangu alikuwa anacheza ball. Budangu alikuwa na team inaitwa General Motors. Budangu hakuwa iniacha nyuma. Mother ni prayerful sana. Mimi nasema hizi vitu zote ni prayer za mother. Bila prayer zake sijui mambo ingekuwangaje. Mother anaweza kufastia. Wewe unajua huwezi fast. Mother anaweza kufastia. Yeye ana fast huko, ana fast siku mbili. Ana fast siku mbili, ame fast. Ame fast. Ame fast. Mambo yako iende poa. Wewe unajua huwezi fast siku mbili. Mimi nilikuwanga last born, lakini kuna sister yangu mwingine mdogo alikuja akaninyang'anya. Alikuja akazaliwa akaninyang'anya hapo, anaitwa Vivian Debra. Vivian Dibora. Ako Kenyatta University. Anasomea sports science.
Mko wangapi?
Kwetu tuko wa sita.
Wewe ni second last.
Mimi ni fifth born, second last. Lakini ningefaa kuwa last born. Waniekagi na amani na simu. Wananitaka minister. Kwanza sister yangu mimi anaitwa Christine. Ananipigia simu, ananiandikia kwa Facebook, unaona familia yako hii kuona mtu sister yangu Doreen akiniona na smile. Yaani ako proud. Juu si unajua ma siblings wanakuwa na ma issues mingi. Kitambo nilikuwa na issues mingi na yeye, nakosana nini. Sasa akiniona lazima smile. Ako proud. Brother yangu anakuwa proud sana. Brother yangu ule mkubwa Felix lazima anipigie simu. A journey of 1,000 steps starts with one step. Unaona? Hakuna kitu kuja rahisi. Ndio mimi nikuje nisainiwe Mathare, nilitraining na Mathare kabla bado game 5 ligi ishe. Sasa hiyo Mathare ni noma. Wachezaji wale wako hapo yani ni noma. Lakini mimi najipush tu. Natumia fare yangu na kuja tizi, sijasainiwa. Mimi nakuja tu na impress. Kukatokea na tournament ya under 19. Under 19 tournament nikafunga bao 5 na nilikuwa midfielder. Nafunga, nafunga. Nika raise interest. Kuna timu inakutaka, kuna timu nyingine inakutaka. Lakini sio mimi nilikuwa na train na Mathare, tayari naanza kuadapt. Niko kwa na hiyo following year niko kwa plans za coach. So mimi singem disappoint. 2013 I think. 2013 ikienda kuisha ligi na train. Mathare wana struggle. Lakini mimi nakuja na train. Hiyo siku tulikuwa na Monday team. Na train Monday ananipatia moral. Ananipea moral. Ndio train. Hakunanga kitu rahisi. Unaona? Ukiona mtu kama Osborne Monday amecheza ball, Monday anajua ball. Yaani ukiona venye yani huyo jamaa yani wana tunakaa naye base moja. Yaani kitu anaweza kuambia nini? Yaani ni positive fighter hiyo siku yuko. Ananiambia vitu positive. Sasa kama wananiambia vitu positive, naona watu wameona vitu mob sana na hii ball ya Kenya, wamecheza ma international, unaona? Unakuwa na moral, una work. So mimi wale vijana wako huko mtaa, kijana uko na talent, push talent yako. Push talent yako. Work, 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 train, train, train hard. Siku moja national team utacheza. Future yetu pale inaenda.
Venye tunatengeneza national team yetu. National team vijana watakuwa favored sana. Na ni time yetu. Itabidi tu perform, hakuna otherwise. Tuta perform tu. Mimi ni fan mkubwa wa Manchester mbaya.
Tumalizie yote.